Rais wa Kenya ameweza kupokezwa habari ambazo bila shaka zinakuwa ni taabu kubwa kwake baada ya kufahamishwa kwamba hatawahi weza kusamehewa iwapo hataweza kufanya hivi haraka. Huku nikiwa nimenukuu, "You will not be forgiven if you don't take decisive action, Grand Mullah advises President Ruto." Senior lawyer Ahmednasir Abdullahi has called on President William Ruto to deal with Cabinet Secretary for Agriculture Honorable Mithika Linturi over the controversial fake subsidized fertilizer across the country. Hapa hivi ni UdakuZone TV, na kabla anikujulishe taarifa zaidi na kuomba uweze kujiunga nasi kwa kubonyeza alama ya subscribe. According to him, the Cabinet Secretary for Agriculture is incompetent of his job and that President William Ruto should not overlook without dealing with him over the fake subsidized fertilizer across the country. Na huku nikiwa nimenukuu, hii ndo taarifa ambayo aliweza kuachilia. His Excellency William Ruto will be excused and even forgiven in overlooking the palpable incompetence of Agriculture CS Mithika Linturi, but he will not be forgiven for not acting decisively in chopping off Linturi's head in light of the treasonous fertilizer scandal in the ministry, mwisho nukuu, said lawyer Ahmednasir Abdullahi. Lawyer Ahmednasir Abdullahi has been much vocal and controversial when it comes to advising President William Ruto. It's now a matter of wait and see what happens in the coming hours if President William Ruto will take his advice or not. Na bila shaka scandal ya fertilizer imekuwa ikiendelea kwa muda, ikiaminika kwamba Mithika Linturi anafaa kubeba mzigo wake kwa sababu hii ni ministry ya kwake na jambo ambalo limetokea ni jambo ambalo linaleta aibu kubwa. Subscribe.